Naitwa Ahmed Abdallah, nikaribisha katika MSHIKEMSHIKE Viwanjani usiku huu, nikufahamishe tu yale ambayo yamejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Mabingwa wa soka nchini Simba Sports Club wameanza vibaya hatua ya kwanza ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kukubali kipigo cha mabao 2-1 kutoka kwa Nkana FC ya Zambia. Taarifa kamili na Mohamed Mohamed.
Mabingwa wa soka nchini Simba Sports Club imeanza vibaya hatua ya kwanza ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kukubali kipigo cha goli 2-1 kutoka kwa Nkana FC ya Zambia. Simba ndio ilikuwa ya kwanza kuruhusu bao dakika ya 27 kupitia kwa Roland Kampamba baada ya safu ya ulinzi ya Simba kuchanganyana katika harakati za kuokoa mpira huo. Nkana wakaendelea kuwa bora kwa kufanya mashambulizi mengi na dakika ya 55 Kevin Kampamba akaiandikia timu yake goli la pili kwa kuwazidi uwezo mabeki wa Simba. Goli hilo halikuonekana kuwatoa mchezoni wachezaji wa Simba, kwani dakika ya 70 John Bocco na kuandikia Simba goli moja.
John Raphael Bocco, wow! Bao moja kwa Simba. Maana ya hili goli ni muhimu sana kwa Simba kwa sababu ni goli la ugenini.
Hadi kipenga cha mwisho kinalia, Nkana 2 Simba 1. Kwa matokeo hayo, Simba italazimika kushinda goli 1-0 kwenye mchezo wa marudiano utakaopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wiki moja baadaye, na kusema kuwa sasa nguvu zao zote wanajipanga kwenye mechi ya marudiano.
Akizungumza na MSHIKEMSHIKE Viwanjani, ofisa habari wa Simba Haji Manara amesema kupoteza dhidi ya timu kubwa na ngumu kama Nkana sio jambo dogo, na kusema kuwa sasa nguvu zao zote wanajipanga kwenye mechi ya marudiano.
Kwanza tunashukuru Mungu kwa matokeo haya. Ingawa tumepoteza, lakini kupoteza ugenini na timu nzuri kama Nkana 2-1 kwetu imetupa nguvu, na tunajua kwamba wao wametumia vizuri nyumbani na sisi tutakuja kutumia vizuri uwanja wa Taifa. Kikubwa tuwashukuru wachezaji na benchi la ufundi kwa kazi kubwa walioifanya hapa Kitwe, lakini tuwashukuru na dua na sala za wanasimba na Watanzania wote. Sasa ombi letu kwanza, timu inarejea kesho saa 9 usiku itakuwa jijini Dar es Salaam kupitia Addis Ababa. Tuondoka hapa saa 6 mchana katika mji wa Ndola na kupitia Addis, na baadaye tutaingia Dar es Salaam saa 9 usiku. Lakini tutakapofika programu ya mwalimu itaanza mara moja. Sasa kikubwa ni kujipanga kwetu sisi wenyewe kama timu, kama klabu, lakini kuwaomba sasa washabiki wajiandae. Nguvu kubwa ya Nkana Devils ni ndani na nje ya uwanja, na nje ya uwanja ni kwa mashabiki. Mashabiki wao wamefanya kazi kubwa sana ya kushangilia na kuzomea wapinzani kwa maana ya sisi. Sasa lazima washabiki wetu tukaujaze uwanja wa Taifa. Watu 60,000 tunaohitaji pale uwanja wa Taifa. Tutaweka viingilio rafiki sana, lakini tunatarajia kila mwana Simba, kila Mtanzania aje kushuhudia mtanange huo. Tunawahitaji wana Simba uwanja wa Taifa wavae jezi nyekundu na nyeupe tuweze kuhanikiza tupate matokeo Dar es Salaam. Tunao uwezo wa kupata zaidi ya hilo goli moja tunalolihitaji. Ni fursa yetu Tanzania kufuzu makundi.
Wawakilishi wengine wa Tanzania katika michuano ya CAF, Mtibwa Sugar wanaoshiriki kombe la shirikisho Afrika, nao wamepoteza mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza wa michuano hiyo baada ya kufungwa mabao 3-0 na KCCI ya Uganda. Katika mchezo huo mabao ya KCCI yamefungwa na Alan Kiambade dakika 48, Patrick Kadu dakika ya 73 na Alan Okello dakika 85. Ili iweze kusonga mbele katika raundi ya pili ya michuano hiyo, Mtibwa Sugar inatakiwa kushinda mabao 4-0 katika mchezo wa marudiano weekend ijayo. Baada ya kupata taarifa hizo za michezo ya CAF kwa timu za Tanzania, muda mfupi uliopita nimefanya mahojiano na mchambuzi wetu Ali Mayai akizungumzia mechi hizo na nafasi za Simba na Mtibwa Sugar.
Kwa Simba kupoteza mchezo kwa kufungwa bao 2-1 it doesn't mean kwamba Maana yake ni kwamba tafsiri yake ni kwamba mzigo sio mkubwa sana kama angefungwa bao 2-0, kwa sababu siku zote katika mechi za mtoano, katika michuano ya vilabu kwa Afrika, kinachotakiwa ni kuvuka, kinachotakiwa sio kushinda, kikubwa ni kuvuka. Sasa 45 za mwanzo umefungwa bao 2-1, 45 za pili bahati nzuri ni za kumalizia Dar es Salaam. Sasa unajipangaje kuhakikisha kwamba na wewe unamalizia vizuri kama ambavyo mwenzio alimalizia dakika 45 za kwanza katika uwanja wake? Kwa hiyo goli moja ni goli zuri ambalo Simba kama kujipanga vizuri, nafasi ya kutumia hilo goli likawasaidia kuwavusha kuingia kwenye hatua ya makundi ni kubwa, kwa sababu bahati nzuri ni kwamba aina ya mpira ambao Nkana wameonekana kucheza ni aina ya mpira ambao Simba huwa wanacheza. Ni mpira wa wazi ambao unaruhusu timu kucheza mpira. Ziko timu nyingine wanacheza nazo hazikuruhusu ucheze mpira, kwa hiyo unakuwa na wakati mgumu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo Nkana wanacheza na wachezaji waliopo Nkana ni wachezaji ambao ni experienced, ambao walio wengi umri wao ni mkubwa. Kwa hiyo wanaokuwa na umri mkubwa mara nyingi huwa speed inakuwa ndogo. Kwa hiyo hata kwa leo ukiangalia kipindi cha kwanza walivyocheza na kipindi cha pili, unaona kabisa kwamba Simba walivyocheza kipindi cha pili walianza kufanya pressing, kwa hiyo wakaweza kufanikiwa kuwafanya Nkana wasicheze mpira. Kwa hiyo kama katika mechi ya marejeano Simba wataingia na approach hiyo ambayo waliingia nayo kipindi cha pili katika mechi hiyo ya leo. Kwa hiyo wanaweza kufanya pressing na wakaongeza speed, possibility ya kupata ushindi. Na tena ushindi unaweza kuwa mzuri tu kwa sababu uwezo wa wachezaji kufunga upo, kwa sababu wanao watu ambao wanaweza kuamua matokeo katika mechi kama hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo nafikiri Simba wanatakiwa wazifanyie kazi kuanzia leo, kwa sababu siku zote mipango ya mechi ijayo huwa inaanza baada ya mechi ya kwanza kumalizika. Kwa hiyo kama wamefanya assessment vizuri na mwalimu akapanga strategy ya kutumia vizuri uwanja wa nyumbani, possibility ya kuvuka kuingia kwenye makundi ni kubwa, kwa sababu tayari wameshapata ushindi wa goli moja. Kwa sababu tunasema ni ushindi kwa sababu zile mbili hapa akija Simba wakishinda goli moja bila, maana yake ni kwamba ile goli moja la away yao kwa Simba litakuwa ni mawili. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya assessment na kuweza kujipanga kutumia vizuri uwanja wa nyumbani katika mechi ya marudiano.
Sawa sawa, twende kwa Mtibwa sasa.
Mtibwa wana mzigo mkubwa kwa sababu 3-0 away, mzigo wao, kwa sababu kwa siku zote waga wanasema it's not over until it's over. Kwa hiyo huwa tunatoa percentage. Kama ni kwa asilimia, KCCA tayari wanaweza kuwa na zaidi ya asilimia 60 pengine hata 70 za kuvuka kuingia kwenye hatua inayofuata, kwa sababu Mtibwa kuja hapa ukiangalia na uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, ukiangalia na experience, na kwa kipindi kirefu Mtibwa hajashiriki michuano ya kimataifa, kwa hiyo na wao bado ule ugeni, ingawa timu inaweza kuwa sio ngeni, lakini bado ule ugeni wa kutokushiriki michuano kwa zaidi ya miaka 10 ni moja kati ya vitu ambavyo nafikiri vinaweza vikawa na negative impact kwenye mechi ya marejeano. Kwa hiyo bao 3-0 kuja kurejesha hapa, maana yake ni kwamba wafunge tatu kwanza, alafu baadaye ndio wawe sawa sawa, alafu waanze kuongeza goli moja la ziada ili wavuke. Bado ni mzigo mzito, ingawa katika football anything can happen, lakini mwalimu anatakiwa apange strategy ambayo itazingatia muda. Maana yake ili urejeshe bao tatu ni kwamba at least kipindi cha kwanza huo umeshafunga bao mbili, ndio kipindi cha pili unaweza ukaanza na strategy hizo za kuhakikisha kwamba unarejesha la tatu. Lakini kama kipindi cha kwanza mnamaliza katika mechi ya marejeano hapa nyumbani na KCCA bado haujafunga goli hata moja, mara nyingi sana mechi hizo huwa zinakuwa ngumu na pengine unaweza kujikuta unapoteza concentration na hata kupoteza. Kwa hiyo kwa Mtibwa kwa kweli bado ana safari ndefu, ingawa anything can happen. Kwa hiyo mwalimu Zuberi Katwila anatakiwa kujipanga kuhakikisha kwamba anapanga strategy ya muda, na muda wa kuutumia ni muda wa dakika 45 za mwanzo ambazo angalau anatakiwa awe kaongoza kwa bao 2-0 ili awe na uhakika wa hilo moja lilobaki aweze kumalizia katika kipindi cha pili.
Kufuatia matokeo hayo, mashabiki wa Simba wa jijini Dar es Salaam wamesema bado wana imani na timu yao kuwa itafanya vizuri katika mechi ya marudiano. Masudi Lihenye amezungumza na baadhi ya mashabiki.
Mchezo wa mzunguko wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika umekamilika kwenye uwanja wa Kalampa mjini Kitwe nchini Zambia, kati ya Nkana FC na Simba Sports Club, na mchezo huo umemalizika kwa Nkana FC kushinda magoli 2-1 dhidi ya Simba Sports Club. Na hapa ni ukumbi wa Kibanda Umiza ambapo mashabiki wa Simba wamejitokeza kutazama mchezo huu, na hapa tumetembelea kusikia hisia zao namna gani ambavyo wamepokea matokeo haya.
Matokeo ni mabaya upande wetu. Matokeo ni mabaya kwa upande wetu kwa sababu tumefungwa. Ila kitu ambacho sisi tumekishukuru mashabiki wa Simba, timu yetu imepambana vizuri, imepata goli la ugenini, ndio kitu ambacho sisi tunakishukuru.
Sisi hatuna matatizo. Mradi game tumepata 2-1, wakija kwa Mchina tu hao wanakufa tatu. Bila matatizo. Watu wa Simba tunawaambia watulie, ili kwa Mchina hawatoki Nkana. Mwaka huu ni mwaka wetu, kama wasema Magufuli, tunachukua kombe hili la klabu bingwa tunalileta hapa Tanzania.
Hao ni mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanazungumzia mchezo huu wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika kati ya timu yao na timu ya Nkana FC, na mchezo wa marudiano unatarajiwa kuchezwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wiki moja baadaye. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Kwa sasa tuelekee Mwanza ambapo Innocent Alois naye amezungumza na mashabiki wa Simba.
Kuwachezesha Pasco Wawa na Juuko Murshidi na Erasto Nyoni imekuwa ni tatizo kwa sababu wale wote ni wazito, alafu staili yao ya mchezo inafanana. Pale alipaswa akae Juuko Murshidi wacheze na Pasco Wawa, aidha Juuko Murshidi na Erasto Nyoni. Lakini kingine, hata kiungo cha Simba kipindi cha kwanza kikucheza vizuri, angalau kipindi cha pili ndio kimecheza vizuri. Na mwalimu anakosea, anachelewa sana kufanya sabu. Kwa mfano kama amemuingiza Kichui, alitakiwa amuingize Dilunga mapema, pengine tungekuja kufanya kitu tofauti na hichi kilichofanya sasa hivi.
Tuna advantage ya goli la ugenini. Natumaini mechi ya marudiano itakuwa ni nzuri tu kwetu. Ila cha msingi mimi naona kocha ajaribu kwa mfano kama mechi ya leo kulikuwa kuna sababu ya kuchezesha mastriker wote watatu. Ilikuwa ilitakiwa achezeshe nani midfield. Dilunga pale ingesimama na Chama, afu kunyuma huko Kotei na Mkude. Unaona? Lakini kwa matokeo yaliyojitokeza sio mabaya sana. Natumaini mechi ya marudiano tutasonga mbele tu.
Kwa mara ya kwanza timu ya Mbeya City imekubali kupoteza pointi 3 kwenye uwanja wake wa nyumbani baada ya kukubali kipigo cha magoli 2-0 kutoka kwa wanapalwengo Lipuli FC ya mkoani Iringa kufuatia mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa kwenye dimba la Sokoine jijini Mbeya. Taarifa ya Kakuru Msimu inasomwa na Baraka Mpenja.
Zikicheza kwa nidhamu ya hali ya juu, timu zote zimeshindwa kutambiana hadi kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Magoli yote mawili ya Lipuli FC Vana Palohengo yametiwa kimiani na mchezaji Steven Sylvester Mganga mnamo dakika ya 56 na 90 kipindi cha pili, na kuwaacha Mbeya City wanakoma kumwanya au timu ya kizazi kipya wakitafakari bila majibu. Kwa matokeo hayo, Mbeya City wamesalia nafasi ya 6 wakiwa na alama 23, wakati Lipuli FC ikipanda hadi nafasi ya 7 ikifikisha alama 22 na timu zote zikiwa zimecheza mechi 17.
Katika mchezo mwingine wa ligi kuu uliochezwa jijini Dar es Salaam, wenyeji KMC wameifunga Tanzania Prisons ya Mbeya mabao 5-1 kwenye uwanja wa Uhuru. Mchezo ambao umechezwa jioni ya leo hii ikiwa ni siku mbaya sana kwa timu za pale Mbeya. Tuende kwenye mapumziko mafupi kisha tutarejea kuendelea na mshike mshike viwanjani. Naitwa Ahmed Abdallah, bado tunaendelea kutazama yale ambayo yamejiri kimichezo ndani ya mshike mshike viwanjani. Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mwinyi Zahera ameshikilia msimamo wake wa kuwa hamtaki mlinda mlango Beno Kakolanya, kwani kurejea kwake kutazusha mgawanyiko miongoni mwa wachezaji ndani ya klabu hiyo. Zahera amesema hakuna sababu ya kuendelea na Kakolanya kwani yeye mwenyewe aliandika barua ya kuvunja mkataba. Ameongeza kuwa kweli Kakolanya ana faida, anadai fedha zake, lakini angegoma kwa kukaa nyumbani, sio kuvunja mkataba. Zahera ametoa sharti kuwa ili ampokee tena Kakolanya, basi wale waliomlipa wawalipe pia na wachezaji wengine.
Na baada ya kugoma, anaandika barua ye moja na kuya mkate mkataba wangu. Unasikia? Aupike makelele, unakia kuona viongozi, bwana ni hivi ni hivi. Viongozi wanakuambia problem yetu iko ni hivi ni hivi ni hivi jamaa. Okay? Sasa wewe ukasema mimi sitiki ile vitu unafanya. Haya ngoja. Mimi nawaandikia barua. No, nikamwachia ule, kesho mwingine anaweza kuya vile. Ananifanya vile vile. Mimi kwa kuonesha kama mie siwezi itika vitu ya vile. Ni hivi
Una maana gani? Umeamua kwa utaki kuwa naye katika mipango yako?
Mimi jana mkuona video nalifanya. Naliambia wale watu wale, mkaleta 2,000,000 ya kupatia wale wachezaji wote wanadai pesa yao, mtarudisha Beno. Na kama mlete pesa kuwapatia wale wengine.
Zahera ameongeza kuwa endapo akiruhusu kurejea kwa Kakolanya na wachezaji wengine watafanya kama hivyo.
Inafaa kuonesha watu, kubadilisha watu matabia. Kubadilisha watu matabia ni kusema gani? Hii mlikuwa nazoea Mi kwangu haiwezi fanyika. Mimi naendelesha wachezaji wanacheza Dortmund, wanacheza Tottenham, wanacheza nani huku PG national team yetu. Siwezi ona mchezaji anafanya hivi. Sasa wewe mchezaji unacheza hapa, nani njoo kuenze kusema kama huyu coach tamsumbua leo, natoka usiku saa 7 ya usiku nakamata nani yangu baji yangu naenda. Unaenda kesho yake unaandika barua. Sasa hao wengine si watafuata mfano.
Hatua nyingine, Yanga inashuka dimbani Jumapili kuwakabili maafande wa Ruvu Shooting kutoka Mlandizi mkoani Pwani. Kuelekea mechi hiyo, Yanga itawakosa Rafael Daud na Thaban Kamusoko walio majeruhi, wakati Kelvin Yondan na Mrisho Ngasa wakitumikia adhabu ya kadi. Faraja kubwa kwa wanayanga katika mchezo huo ni kurejea kwa Ibrahim Ajib.
Mechi itakuwa nguvu sana. Itakuwa nguvu sana kushindia mechi tuliocheza na Prison, mechi tuliocheza na Ndanda, mechi tuliocheza na Biashara. Kufatana na upango wa timu tunacheza nao kesho, inapangiwa fasi ya 15, 15. Iko juu ya matimu yenye tulicheza nayo mechi inataka kupita. Donc inaonesha kama Ruvu ni timu yenye iko mzuri, iko na mapointi mingi kushindia ma
Tumejipanga uzuri kwa sababu wachezaji wetu wanajua umuhimu wa mechi ya kesho. Naamini kwenye uhai na uzima tutapata matokeo mazuri kwa pointi tatu muhimu kwa mchezo wa kesho.
Kwa upande wake, ofisa habari wa Ruvu Shooting Masau Bwire amesema dhamira yao ni kuvunja rekodi ya Yanga ya kutofungwa michezo 15.
Na sisi tunahitaji kuandika historia ya kipekee, tuwe kama Ulaya. Najua katika ligi ya Uingereza kuna timu nadhani Watanzania wanajua ilikuwa haijapoteza mchezo mpaka mechi ya 15. Mechi ya 16 ikapoteza, ilipigwa 2 na Chelsea kama unafuatilia. Na sasa sisi tunakwenda kuwa Chelsea wa Bongo, tunakwenda kudhihirisha hilo pia katika mzunguko wa 16 kwamba ninyi ambao mlikuwa mmeshindikana kutokufungwa, sasa mzunguko wa 16 sisi tunatoboa.
Timu ya soka ya taifa ya vijana chini ya miaka 17 Serengeti Boys inajivunia kutimia kwa malengo ya awali ambayo yamewasaidia katika kukitathmini kikosi chao kuelekea fainali za Kombe la Mataifa Afrika kwa vijana zitakazofanyika mwakani nchini Tanzania. Kikosi hicho kimesaliwa na kibarua cha nyongeza kwao cha kushinda ubingwa wa mashindano wa kanda ya tano kwa vijana barani Afrika ambayo kesho yatafikia tamati huko Gaborone, Botswana, kwa Tanzania kucheza fainali dhidi ya Angola.
Yes, we are the winner of
Sawa, sisi ni washindi wa nusu fainali na sasa tunakwenda kucheza fainali, lakini kuna vitu vingi sana vya kujifunza kutokana na mechi yetu ya nusu fainali dhidi ya Zambia. Tutachukua mapungufu yetu na tutajitahidi kufanyia kazi kila changamoto iliyoonekana ili tufanye vyema kwenye fainali, lakini pia maandalizi ya jumla ya AFCON, kwa kuwa kila mmoja wetu anajua tunajiandaa na mashindano haya ya mwakani, kwa sababu malengo yetu ya awali tayari tumeshayatimiza baada ya kufuzu na kucheza nusu fainali. Maana tulikuja hapa tukiwa na malengo ya kucheza mechi nyingi zaidi zilizopo kwenye haya mashindano, kwa sababu hatuna kinachotusumbua wala kutukwaza, kwa kuwa malengo tayari tumeshayatimiza, lakini bado tunao mchezo mmoja wa ziada wa kucheza, na kwa kuwa tupo kwenye maandalizi, njia sahihi ya kujitathmini ubora wetu ni kuona kama tunaweza kushinda fainali. Hakika hiyo itakuwa ni nyongeza kwenye malengo yetu. Wacha tujaribu kadri tuwezavyo, tuone kama tutakuwa na mwendelezo chanya wa kushinda kombe hili na turejee nyumbani na medali za dhahabu.
Raise the trophy and go back home with a golden medal.
Mechi za raundi ya pili za michuano ya Azam Sports Federation Cup zimeendelea hii leo katika viwanja tofauti. Geita Electric ya Geita imefungwa kwa penalti 5-3 na Kumuyange ya Kagera baada ya sare ya bao 1-1. Kasulu Stars ya Kigoma imefungwa mabao 2-1 na Homeboys ya Shinyanga. Mirambo FC ya Tabora imeifunga Sten Dortmund ya Singida mabao 2-1. La Familia FC ya Kilimanjaro imefunga Area C ya Dodoma mabao 2-0. Changanyikeni ya Dar es Salaam imefunga Baga Friends ya Pwani mabao 2-1, huku Zakiem FC ya Dar es Salaam imeitoa Mkamba Rangers ya Morogoro kwa penalti 3-2 baada ya kutoka sare ya bao 1-1.
Mzunguko wa mwisho wa mbio za magari unatarajia kutimua vumbi hapo kesho mkoani Morogoro. Captain Michael Malue anatuletea taarifa ifuatayo.
Mashindano ya mwisho ya msimu wa mwaka 2018, mzunguko wa 8 na wa mwisho, inajulikana kama NRC 8 au mkoa wa Rally 2018 katika mkoa wa Morogoro. Basi tunategemea kuona ushindani mkubwa hapo kesho baada ya magari 16 kujiandikisha kucheza katika mbio hizi. Ni ushindani ambao nataraji kuwa mkali na mashindano haya yatafanyika katika mashamba ya mkonge ya Tungi, na leo ilikuwa ni siku rasmi kabisa ya magari au madereva kuja kuangalia njia na kuandika pace note zao. Burudani itakuwa ni nzuri kabisa. Madereva wanasemaje? Wamejiandaaje kuelekea katika siku hiyo ya kesho, na hasa wale madereva watatu wanaogombea nafasi ya kwanza au championship ya Tanzania kwa mwaka 2018. Hapa tunamzungumzia Ahmed Well, Gujit Dani na Tufel Tufel.
Kwa kweli nia yangu ni kuja kumaliza championship na kushinda rally, kushinda championship na kushinda rally. Kwa hiyo na imani kama tutakuwa na bahati nzuri, hatujapata shida yote, ubingwa utabaki Iringa.
Hiyo rally hiyo ni kupush na kutafuta podium, yani sana sana kutafuta first place ambayo inaweza tuone itakavyokuwa, sababu hatujui, sababu mimi na Ahmed yenyewe ni 10 points, so difference sio kubwa sana. Kwa lengo yetu ni kushinda tu hiyo event.
Usalama ni kitu namba moja. Kwa sehemu zote ambazo tumepita tushaweka matangazo, lakini bado tunawakumbusha kwamba itakapofika kesho wahakikisha wanakaa mbali na barabara. Kuna maeneo maalum mengi ambayo tumetenga kwa ajili ya spectators, kwa hiyo wakae maeneo hayo, lakini pia tutakuwa na vijana wetu wa safety ambao watakuwa na waelekeza wananchi, kwa ni vizuri wakawasikiliza na kufuatilia haya mambo.
Tupo katika opening ceremony, kama unavyoona gari ndo hivyo zinatoka. Nikiripoti kutoka hapa Morogoro katika hoteli hii ya Dragonair huku Kigurunyembe, naitwa Captain Michael Malue wa Azam Sports.
Shukrani sana Michael Malue na taarifa hiyo inatuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah. Kwa sasa ni kuage usiku mwema.